Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na hii story ya Harmonize Konde Boy. Hapa bwana kuna comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kuwa Harmonize pamoja na Posh Queen wako in love, wako in love na sio kwamba eti kama ambavyo Harmonize alisema kwamba yeye hawezi kutoka na mwanamke wa rafiki yake, hawezi wakashare, hawezi kushare mwanamke na rafiki yake, lakini kumbe sio kweli. Mange Kimambi anakuambia kuwa kwa msisitizo kabisa Harmonize bado anatoka na Posh. Sasa hapa watu wameanza kufunguka kila moja lake, ambapo yakaanza kwamba au DJ7 alikuwa anatudanganya, hajawahi kutoka kimapenzi na huyo mdada. Yakaja akasema na ile kwamba na ile tattoo shogangu atupostie kwa app. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wewe Mange Kimambi ni hatari. Yakaja akasema kwamba ni kunyanduana tu kwa mwendo wa mdondo. By the way, kitu ambacho aliweza kukiandika Mange Kimambi na alisema baada ya Harmonize kumwandikia DJ wake waraka wa amani, anasema basi sisi tumeamua tukuletee picha za ushahidi. Anasema Harmonize na Posh Queen wamependezana sana ise. Jamani, DJ anyang'anywa simu ili asiingie kwenye app, maana atalia sana. And by the way, hii story ya Harmonize pamoja na Posh ilianzia kwa Mange Kimambi. Sisi ndio tulio break hii story. So yeah. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yao yao mzee wa bebe wenye mitungi. Eti mzee wa bebe wenye mitungi. Yakaja akasema kwamba mwaka wa mahaba huu. Yakaja akasema pia kwamba Harmonize is typing. Kwa sababu kwamba nyie mbona huu mwaka umeanza kwa kasi sana. Kwa sababu kwamba kweli Makonde kaamua mwaka huu hilo zigo. Yakaja akasema pia kwamba wewe ni msichana uliyetoka Arusha namba 1. Okay. Yakaja akasema kwamba mwacheni Chibu alimliza sana kwenye hizo sekta. Kwamba mwacheni Chibu alimliza sana kwenye hizo sekta. So hapa anasema Harmonize aachwe na yeye enjoy bwana, kwa sababu Diamond Platnumz alimliza sana Harmonize, alikuwa anamtamanisha sana. Kwa sasa hivi ni wakati wake na yeye wa kutoka na madem. Kwa sababu kwamba DJ atafute pesa kwanza. Yakaja akasema du, haya makubwa. Yakaja akasema wanaume wengi wanaamini ukiwa na makalio makubwa basi lazima utatoa kwa mparange. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema mwacheni. Anasema kwamba akachezee kiwiliwili cha bandia. Yakaja akasema pia kwamba hii tunaijua, hii tunaijua bwana. Kama umeuziwa kwamba kama umeuziwa umeibiwa bwana. Yakaja akasema kwamba mpaka wewe ume hii issue ni kweli. Sijui maana gani wewe. By the way, alikuwa na maisha labda kwamba mpaka wewe Mange Kimambi hii issue unaijua basi ni kweli. Yakaja akasema pia kwamba tunataka habari za kuchafua hali ya hewa basi. Haya mambo ya ndindindi mimi najua ni wimbo wa Lady Jaydee. Yakaja akasema kwamba jamaa na waburuza baraa. Yakaja akasema kwamba picha ni kitu cha kawaida sana bwana. Kwa sababu kwamba huu mwezi si mambo yanaenda kwa spidi kweli kweli. Anasema kweli ni mwezi wa kukusanya hela kwa Mange Kimambi. Yakaja akasema jamaa anapenda makalio huyu, utafikiri ana undugu nayo. Yakaja akasema aliye kwamba aliye tu huu ni mwaka 2024 and we are staying here. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, I'm from Kenya. Asa kwamba nataka kujiunga Mange Kimambi. Okay. Kwa sababu kwamba Konde kwa kuokota tu hajambo. Sasa Posh Queen lenyewe halina nyota kiivo.
Mimi shabiki wa Konde, lakini kwa hapa hapana ise, atuache kwanza. Yakaja akasema pia kwamba hehe, DJ atafute hela bwana, yeye awaibie wenzake, kwamba na yeye awaibie wenzake. Yakaja akasema Kajala atajinyonga ise. Yakaja akasema kwamba itakuwaje Vunja Bei naye. Yakaja akasema kwamba nyuma Posh Queen, mbele ako na poch manyoya. Yakaja akasema pia kwamba tushaona hiyo. Harmonize anapenda sana makalio. Yakaja akasema kwamba alikuwa anakataa nini sasa? Haka jamaa bwana kanafiki kweli, sijawahi kuamini kitu chake. Tuache masihara, Konde Boy kamkosea sana DJ wake, yani sio poa. Mtu wako wa karibu unawezaje kumfanyia kitendo kama hicho aisee? By the way, of course kama ni kweli jamaa akamchukua demu wa mwamba basi kabug big time. Hizo tunaita ni tamaa. Washikaji aga tu fagili. Yakaja akasema ila huyu Makonde sijui wazazi wake wanajisikiaje. Yakaja akasema mbona waraka wa amani? Sasa shida ni nini? Anasema wewe upo na kizee chako na hatuongei. Yakaja akasema utasababisha Makonde aingie studio alafu video queen awe ni Poshi ili ajisafishe. Harmonize haangalii kupendezana, kikubwa ni kigezo chake namba moja uwe na bams bas inaosaidia kupunguza speed ya celebration ya acceleration. Yakaja akasema pia kwamba unamchokoza Harmonize atakugonga vibaya sana wewe. Kwa sababu kwamba elewa neno ndindindi. Yakaja akasema ukisema wewe hapo sawa. Kwa sababu kwamba Diva adili na mganga wake. Yakaja akasema kwamba la ajabu nilipo hapa. Kwa sababu kwamba yani huyu Konde na Zailisa wangepumzika kwanza jamani.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.